Basi mtaalamu na mtata Vladimir Vladimirovich Putin ameendelea tena kuchukua miji, na hivi tunavyoongea kuna kamji kengine tena amekaongeza kanaitwa Krynky. Hii ni baada ya Avdiivka. Maana Avdiivka ni mji ambao ameuchukua juzi hapa, na tunaona Putin amempongeza sana sana waziri wa ulinzi Sergei Shoigu kwa hatua ambayo ameifikia na kwa hatua hiyo ya kuweza kuchukua huo mji wa Avdiivka. Lakini pia bado hajaishia hapo Avdiivka, ameenda amechukua tena na mji mwingine ambao mji huu ni mji mdogo tu unaitwa Krynky. Sasa kuna taarifa inayosema kuwa Vladimir Putin amelipa jeshi la Urusi kuchukua, amelipa wiki tatu, ndani ya wiki tatu wawe wameshachukua hiyo Luhansk, inaitwa Luhansk Oblast, wawe wameshaichukua yote tayari ndani ya wiki ngapi? Ndani ya wiki tatu wawe tayari wameshaichukua. Kwa hiyo umeona kuna watu wengine au hawa watu wa magharibi, tuseme watu wa magharibi wameanza kulalamika, watu wa magharibi wameanza kulia, watu wa magharibi wameanza kupata shida, watu wa magharibi wameanza kusema sasa Putin anachokifanya anakikosea. Sio tu kukosea, lakini pia ukumbuke taarifa nyingine iliyoko ni kuwa silaha Putin kama Putin silaha alikuwa kama kidogo zimeisha, lakini amepewa silaha nyingi sana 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 na Irani. Irani amempa silaha nyingi mno mtata Vladimir Putin. Na mnakumbuka juzi juzi hapa nilikuwa nimewaambia namna ambavyo Putin alichukua hizi ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya kuwanyoosha Ukraine. Mnakumbuka juzi juzi tu hapa akakwambia kuwa sasa nafikiri ndio mwisho wa hawa watu wa Ulaya pamoja na Marekani kuendelea kumsupport Zelensky, kuendelea kumsupport huyu Myahudi huyu ambaye wamemtoa kafara, na yeye amekubali kuwatoa kafara wananchi wake waendelee kufa kwa sababu ya huyu nani Zelensky. Sasa wakati wao wanaendelea huko kubishana, wakati wao wanaendelea kubishana tupeleke silaha tusipeleke, mwenzao Putin huku anaendelea kuchukua miji. Mwenzao Putin huku anaendelea kumega taifa, kwa sababu asilimia 25 iko sasa hivi ya Ukraine iko mikononi mwa Urusi. Asilimia 25 iko mikononi mwa Urusi. Lakini wakati wao wanaendelea kule kwanza kubishana, oh si tuseme hivi au tufanye hivi, oh sijui kifanyike hiki na hiki, mwenzao huku anaendelea kuchukua maeneo. Mwenzao huku anaendelea kumega hiyo ardhi ya Ukraine, ambayo ardhi hii kimsingi kihistoria ni sehemu ya Urusi, hajakurupuka. Ila tu watu ambao hawaelewi ndio mwisho wa siku watasema unajua, Putin huyu ameenda kuvamia. Huyu sio mvamizi kama manyang'au wanavyokuaga wanavamia mataifa ya watu with no reason. Sasa alichokiongea mtata Vladimir Putin, amewapa askari wiki tatu wawe wameshachukua eneo lote la Luhansk ndani ya hizo wiki tatu. Sasa hawa watu wa magharibi wanadai kuwa kwa sababu tarehe 15 mpaka 17 ndio uchaguzi nchini Urusi utaenda kufanyika, kwa Putin ni kama anataka kuwahakikishia wananchi wa Urusi kuwa operation aliyoenda kuifanya pale nchini Ukraine sio operation tu hivi vya bure bure. Ndio maana amewapa hizo wiki tatu mpaka kufikia ule uchaguzi kuwathibitishia kuwa ana uwezo wa kuchukua hayo maeneo. Lakini Putin mwenyewe yeye amekataa, amesema intention yake sio ya kwa ajili ya uchaguzi. No, yeye amesema anafanya kile ambacho anakiamini kwa sababu alichukua ile Donbas, na baada ya kuchukua Donbas akaweka buffer zone kulinda ile Donbas, lakini bado Zelensky akawa anajaribu, na akawa Zelensky katika kulipiza kisasi, katika kufanya hicho anachokifanya. Mnakumbuka Zelensky akawa anapiga maeneo ya mipakani na Urusi, mfano kama huko Belgorod alikuwa anapiga huko, lakini mnakumbuka aliwahi kurusha drones mpaka zingine ziliingia mpaka mjini Moscow, ikulu ya Moscow pale, akiwa ana aim ya kutaka kumuua rais wa Urusi. Na Marekani unakumbuka walimuonyaga, walisema tunakupa hizi drones lakini usijaribu kuweza kushambulia mipaka ya Urusi kwa sababu utaleta vita vikubwa zaidi, na manake atampa sababu Urusi ya kuingia in full force kwenda kupigana Na hapo Ukraine. Na usisahau Kivu pia, mtaalamu Putin ameendelea huko kuwa nyoosha manyang'au hapo Kivu. Na uzuri wa Putin haui watu ovyo ovyo kama yule ndugu yenu yule wa kule Israeli Netanyahu. Kwa sababu yule Netanyahu, kumbuka huyu Adolf Hitler wanasema aliuaga watu ambao ilikuwa kwa siku watoto 127 kwa siku. Lakini huyu ndugu yenu huyu Myahudi huyu, yeye anaua watoto 178 kila siku. Kwa unaona kuwa huyu amezidi viwango vya unyang'au. Huyu nani huyu Netanyahu amezidi kwenye hivyo viwango vya unyang'au. Lakini tunapoongelea Putin, yeye anachokilenga kule Ukraine, uwaga analenga miundombinu na king'ora kinapita kabla hajaanza kufanya nini, hajaanza hiyo operation yake. Ndicho hicho tunachokiongelea. Kwa ndugu zanguni, natakiwa muweze kuelewa hii ndiyo maana ya vita. Lakini silaha za Umoja wa Ulaya pamoja na silaha za Marekani kwenda kule huko nchini Ukraine, wao wenyewe wa Umoja wa Ulaya, lakini Marekani, hasa Marekani, kutokea huko Marekani wamekiri kuwa hizi silaha ni kama mbwa asiyekuwa na meno, kwa sababu silaha hizi zimepelekwa. Ukumbuke pale Marekani kapeleka vifaru vya Abrams ambavyo ni vifaru bora zaidi kama 31, kapeleka magari ya kivita pale, kapeleka pale mifumo ya ulinzi ambayo haina idadi, vyote hivi kavipeleka, kapeleka na silaha aina mbalimbali, lakini wanasema kuwa zile silaha hazifanyiwi marekebisho, hazifanyiwi matengenezo. Kwa maana yake, kwa sababu hazifanyiwi matengenezo, matokeo yake haziwezi kufanya kitu chochote kile. Kwa ndio maana wamesema silaha hizi za Marekani zinazopelekwa nchini Ukraine, hizi silaha zinafanyika kama mbwa asiyekuwa na meno. Ni kama mbwa asiye na meno, ndio maana yake. Kwa ndio maana unaona vita bado vinaenda pamoja na hivyo vyote kupeleka, lakini mtaalamu Vladimir Putin unaambiwa kapewa na Irani silaha nyingi sana, zaidi ya silaha aina 400 ya silaha amepewa. Lakini usisahau pia Kim Jong Un naye anampa silaha nani? Mtakatifu wa vita Vladimir Putin. Hilo na lenyewe usilisahau, usiliache hilo katika kumbukumbu zako. Usilisahau hilo na lenyewe, kwa sababu bado naye anaendelea kumpa silaha Vladimir Putin. Na ndio maana unaona Putin hapa tarehe ngapi juzi hapa kampa rafiki yake huyu kipenzi gari kali sana, gari aina ya limousine. Limousine ambayo wanaita wao kule ni sedan limousine, ambayo uwaga Putin ambaye ni rais wa Urusi ndio uwaga analitembelea hili gari. Na kipindi kile wakati Kim Jong Un ameenda kumtembelea Putin kule Urusi, aliiona ile gari na akaipenda ile gari. Kwa hiyo ni zawadi sasa ambayo imeenda Pyongyang, amempa hiyo gari. Na hii unaambiwa hata mwaka 1948 pia Joseph Stalin aliwahi kuipa gari hiyo aina ya limousine familia ya Kim Jong Un. Kwa hiyo wamekuwa na urafiki ambao sio urafiki wa kinafiki muda mrefu sana, tofauti na urafiki wa manyang'ao. Unaona Marekani aliwakataza Ulaya wamwekee vikwazo Urusi wasinunue gesi ya Urusi ili yeye Marekani awauzie gesi yake. Ni urafiki wa masilahi, sio urafiki ule wa kutokea ndani kwa sisi tunapendana na tutalindana. Sasa urafiki wa Irani na Urusi, urafiki wa Korea na Urusi, urafiki wa China na Urusi ni urafiki usiokuwa na mawaa, ni urafiki ambao hauna unafiki ndani yake. Kwa ndio maana sasa unaona hapa Putin ndio maana amekuwa na hiyo jeuri kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya silaha ambazo amepewa na Irani, na amewaamuru wanajeshi wa huko wanajeshi wa Urusi waweze kuchukua eneo lote la Luhanski. Amewapa wiki 3 tu wawe wameshakamilisha hiyo operation, wao wameshachukua, na wale jamaa wanapigana kama mashine. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa Umoja wa Ulaya, unaona Marekani wameanza wanalia mpaka wakaanza kutunga sera za kijambazi, sera za uongo kuwa eti Putin amepeleka nyuklia huko kwenye angani huko kwenye space huko kwa ajili ya kushambulia satellite za Marekani. Lakini hilo ni jambo la uongo ambalo serikali ya Urusi imekanusha, ikasema hizo ni propaganda za wanatafuta njia ya kuendelea kuisupport Ukraine kwa kuipa silaha. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo na ndivyo mambo namna yanavyoenda hivyo. Ndugu zanguni, ndugu zenu huko wanalia, ndugu zenu huko wanahangaika. Asanteni sana.